Baba,
Naam.
kama nilivyokuambia, kuna kitu nataka niongee na wewe.
Ah, usijali mwanangu, kile unachojisikia kuzungumza na mimi zungumza, wala usiogope.
Hivi baba, kuna ubaya gani labda mtu akijiamulia mwenyewe maisha yake? Hmm? Labda itokee mi niache kulima hapa kijijini kwetu na nikalime kijiji cha pili. Au
Ah, ubaya hapo hakuna, kwa sababu kwenye kilimo kila mtu anaangalia sehemu ambayo anaweza kulima na aweze kupata mazao mengi. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza ukalima mbolea ikawa chache, kwa hiyo ukasema ngoja nikalime kijiji cha pili, mbolea ikawa ya kutosha, ukapata mazao mengi. Kwa hiyo hapo hakuna ubaya mwana,
Ndugu yangu, pole sana kwa matatizo ya kukuta.
Asante, nimeshapoa.
Najua alipangalo Mungu hakuna binadamu ambaye anaweza kulizuia,
Ni kweli kabisa.
lakini kuna jambo mimi nataka nikuombe. Najua unajua fika Kisu cha Mkunjo mimi ni ndugu yangu.
Ni kweli, nafahamu hilo.
Marhaba, ujambo? Ndio, najua unajua fika Kisu cha Mkunjo mimi ni ndugu yangu,
Naitambua.
lakini matendo anayoyafanya hapa kijijini mimi siko naye hata kidogo, hata kidogo. Sasa nakuomba mimi na wewe tuungane ili tutokomeze mambo anayofanya bwana Kisu cha Mkunjo.
Na labda itokee mwanakijiji mmoja hapa amhamishe shule mtoto wake ampeleke kijiji cha pili, atakuwa amefanya makosa?
wala hajafanya makosa. Unajua mtu anaweza kumhamisha mtoto kutokana na ubaya labda wa shule husika. Wakati mwingine kuna baadhi ya walimu hawafundishi vizuri, ila kuna shule nyingine walimu wanafundisha vizuri, mtu anafuata elimu bora.
Asa baba, inakuwaje leo unamshutumu Makasi kwenda kuchukua ngariba kijiji cha pili?
Mimi labda niseme kitu kimoja. Mimi niko tayari kwa chochote ambacho unakizungumza. Kama swala la kuungana na kuweza kufikisha malengo yangu kile ninachokitaka, mimi niko tayari.
Sawa sawa, huo ndio moyo wa kiume, moyo wa ujasiri. Hawezi akatusumbua abadan asilan. Ni mtoto yule. Sasa muungano wetu, nina uhakika tutamstopisha yule bwana. Na vipi masuala yako ya mwanao Baraka yakoje mpaka sasa?
Kiukweli mzee wangu, mimi swala la mwanangu Baraka liko pale pale. Hata kama itatokea gharika kiasi gani, hata kama kitatokea kitu gani, moto ukawaka kijiji kizima hiki, mimi swala la mwanangu liko pale pale, nitamtahiri kwa kupitia ngariba mwingine kutoka sehemu nyingine kuja hapa kijijini. Labda mimi mwenyewe nitakapokufa ndio swala hilo litawezekana, kwa sababu watakaobaki hawataweza kufanya kile ambacho nataka mimi kufanya.
Ya kuwa unajua kila mtu ana maamuzi yake hapa kijijini. Alafu Makasi kwenda kuchukua ngariba kijiji cha pili, hiyo haimaanishi amekudharau wewe. Baba, mi najua wanakijiji wote hapa kijijini wanakujua wewe ni ngariba mzuri sana.
Kwa hiyo unajiona umekuwa eh?
Hapana baba.
Unajiona umekuwa sasa mwanangu, yaani una uwezo wa kuniingilia kwenye maamuzi yangu. Kwanza huyo Makasi mmeonania wapi eh? Na nani aliyetoa idhini hiyo ya wewe kukaa uzungumze na mtu, hali ya kuwa nilishakwambia sitaki nikuone ukizungumza na mtu bila idhini yangu? Umepata wapi ujasiri huo? Huyo Makasi mwenyewe, huo ujanja alionao, jando analolingia limetoka mkononi mwangu. Mimi ndo nilofanya yale. Hao wanawake wote wanaofanya nao vizuri, mimi ndiye nilimtengeneza Makasi. Leo niletee jeuri mimi? Kwa hiyo hana uwezo wa kunipinga. Na kwenye mji huu hakuna ngariba mwingine zaidi ya mimi. Ndiye ngariba ninayeogopeka, ndiye ngariba ninayefanya vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kumleta ngariba kutoka sehemu nyingine, sawa sawa amenidharau. Hiyo ni dharau kwa upande wangu. Sasa anawezaje kukubali kudharaulika? Hilo jambo mimi nimekataa.
Sasa kuna jengine, nina uhakika siku ya shughuli ya mwanao Kisu cha Mkunjo lazima atakuja.
Sio kama atakuja kwa wema, yule atakuja kutaka kuja kuharibu ile shughuli, atakuja tu, na mimi nitakuwepo. Muungano wetu mimi na wewe, yule atafanya nini? Hatofanikiwa, kwa sababu mimi namjua, najua anacholingia. Kwa kuwa sisi letu litakuwa hili, nitadhibiti kila ambacho anataka kukifanya. Namjua, ni damu yangu, namjua A to Z. Na kutoa wasiwasi. Shughuli yako ipange hivyo hivyo, msimamo wako simamia hapo hapo, na huyo kisu cha mkunjo mwache aje, mimi nitakuwepo.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana maana nilikuwa nahisi niko peke yangu, lakini sasa nimepata mtetezi wa kunisaidia katika hili jambo.
Hofu ndoa, tuko pamoja sana.
Asante sana.
Haya masuala ya jando yanawahusu watoto wa kiume, haya hawahusu nyinyi watoto wa kike. Nyinyi mtabaki na mikolo yenu. Inakuwaje unaingilia masuala ya kiume? Wewe unanitafuta wewe. Wewe unanifundisha maisha mimi?
Lakini baba, mimi sio kwamba nakufundisha.
Kelele bwana wewe, utanieleza nini mimi wewe? Unanifundisha nini nikuelewe? Inga wewe. Toka kwanza hapa. Toka bwana. Nitakung'ata mimi. Unanijua nitakung'ata vizuri tu. Yaani nitakubomoa na wewe. Mtoto mjinga sana wewe. Na huyu Makasi mimi ananitakia nini? Ana shida gani na mimi Makasi? Kwa nini anashindwa kunisikiliza aliyekuwa mimi ndo ngariba wake? Ah. Na Kapu, mimi naomba nizungumze na wewe ili niweze kukuuliza mawili matatu.
Naam. Ndio.
Mimi nadhani wewe umetahiriwa jandoni, sio hospitali. Na sheria ya kwanza jandoni, heshima kwa ngariba wako. Wewe mpaka hivi ngariba wako unamdharau
Bwana Makumba. Mimi lazima nimheshimu ngariba wangu.
kwa nini?
Sadaka. Ngariba mimi ndio baba wa pili. Baba yangu mzazi aliona thamani mimi ya kunipeleka kwa ngariba, alinichukua akanipeleka porini. Akaja mtu mmoja simfahamu, akaniambia huyu ndio ngariba wako. Huyu lazima nimheshimu ngariba wangu.
Kwa nini misingi hii haukuitengeneza kwa mwanao Makasi?
Lengo la kuja hapa nina shida. Kama unavyojua mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana na tunasaidiana kwa vitu vingi, lakini ujio wangu huu leo ni wa tofauti kidogo. Kama unavyojua sokomoko langu hapa kijijini, mimi na yule bwana Kisu cha Mkunjo, malumbano yetu makubwa ni kuhusu mwanangu Baraka. Mimi nataka nimtafutie ngariba mwingine mwanangu, lakini Kisu cha Mkunjo yeye hataki hilo, anataka mtaili yeye. Sasa mimi kwa heshima na taazima nimeona mimi sio sahihi kisu kimoja kikate watu wawili, na maana mimi na mwanangu Baraka, nimeona sio heshima nzuri. Lakini bwana, hilo Kisu cha Mkunjo imekuwa hataki, imekuwa gumzo kubwa hapa kijijini, kila unapopita anaonekana mimi sina heshima.
Kisu cha Mkunjo. Mimi Makasi nimemlea kila pande, kekeni, kiumeni, nimemlea vizuri tu mwane. Lakini vijana wetu wanabadilika siku hizi, hawana thamani kama sisi tulivyolelewa. Wana thamani ya ujana wao kuendana na mifumo ya sasa hivi.
Mimi najua kama anataka kumcheza mwanae Baraka, na najua mmekaa vikao, mmemtafuta ngariba kutoka kijiji cha pili, nalijua. Lakini yeyote mnataka kunishusha mimi samani, kwani mikono yangu inatetemeka? Mshawahi kuona nimemsababishia kifo mtoto yoyote? Sasa hii heshima yangu inashukaje shukaje kama hayo hayajatokea?
Nadhani Kisu cha Mkunjo kuna vitu lazima wewe mwenyewe uvifahamu. Hii taarifa kweli ipo na Makasi mimi kanizungumzia, lakini nikamwambia Makasi, kwa nini unaamua kumtoa fundi Jaribu Mpakani umlete huku katika kijiji chetu? Akanambia nataka kufanya mabadiliko. Nikamuuliza mabadiliko wa nini? Akanambia baba, Kisu cha Mkunjo ndio alonifanyia mimi tohara, mimi ndio alonitairi. Kwa hiyo mwanangu mimi sitaki amtairi Kisu cha Mkunjo, nataka sasa nimtoe ngariba kutoka huko Jaribu Mpakani aje kunitairia mwanangu.
Nikamwambia sawa, lakini sisi tunamheshimu sana Kisu cha Mkunjo, kwa nini tusimtumie yule yule? Akasema na hamu ya kufanya mabadiliko. Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Au kosa langu kunyoosha mkono ipasavyo. Yule mimi nitamzima mnara yule.
Kiukweli sidhani kama itakuwa ni jambo zuri kwa sababu ishakuwa ni picha ya kutembea mwanamke, lakini katika swala
Hapo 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 hapo. Sasa ndio kitu ambacho mimi nang'ang'ania msimamo wangu mimi. Kisu nilichopita mimi sitaki mwanangu nacho apite hicho hicho.
mimi nikwambie tu kitu kimoja, nikushauri wewe katika masuala mengine kama rafiki yangu tutashirikiana, ila swala la kumvunjia nidhamu Kisu cha Mkunjo mimi sitofanyaje, sitoshiriki. Lakini mambo mengine yote niite kama ndugu yako, rafiki yako, mimi nitashirikiana na wewe, ila katika hili swala la kuaibika,
Bwana, sikiliza, mimi nilikuja tu kutaka huo msaada. Mizali umeshindwa kunisaidia, nitajua mimi napambanaje. Ila kaa ukijua leo kwangu kesho kwako.
Wewe usifikie huko. Kwanza nikuambie jambo moja au nikunyong'onyee kitu kimoja. Ukimwadhibu yule mtoto umeniadhibu mimi swaiba wako. Kumbuka mimi nakuheshimu.
Mimi niseme haya, si mmeamua kumuita Ngariba kutoka huko? Sasa siku ya siku nataka kuja kuonesha ukubwa wangu mbele yao. Wakifanikiwa kulifanya hilo jambo, nitaona kweli huyo Ngariba anastahili kutolewa huko na kuja kufanya kazi katika.